Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammad bin Abdillah alayhi afdalu salati wa atamu taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu hiki cha tafsir al-ushr al-akhir katika masala ya kuzungumzia ahkam. Tulizungumza katika kipindi kilichopita kuhusiana na mujibati al-ghusli, mambo ambayo yanawajibika mtu aoge pindi yakimpata. Tuliyazungumza kwa uwazi kabisa na tukaishia kuzungumzia mambo ambayo ni ya karaha kwa mtu ambaye amepatwa na hadathi kubwa, nini cha kufanya, na mengi ambayo yaliyopita katika yale tuliyozungumza. Leo Mwenyezi Mungu akipenda tutazungumza masala mapya kabisa ambayo yana alaka na mlango wa udhu. Masala hayo ndugu zangu katika imani ni masala ya kutayammam. Kutayammam nini maana yake? Kutayammam maana yake ni kutumia mchanga, ni kutawadha au kuoga kwa kutumia mchanga. Na mara nyingi jambo hili watu wengi wamekuwa wakiuliza namna gani mtu anatayammam, namna gani na kuwaje na nini. Leo kwa uwezo wa Allah, hii ni zawadi kwako ujifunze namna ya kutayammam. Ni kwamba kutayammam kuna masharti. Huu kutumia mchanga kuna masharti. Sharti namba 1, taadhurul ma, ni Muislamu anatakiwa atumie mchanga baada ya kukosekana maji. Yaani amehangaika, amejitahidi kuyatafuta yakakosekana. Ingawa jambo hili kwa sasa limekuwa kidogo ni zito kwamba kupatikana, yani kukosekana kwake imekuwa ni shibu maadumu, ingawa kwamba labda pengine tutaweza kuwa kijijini na nini akakosa, lakini madukani maji yanauzwa tena kwa pesa kidogo tu, pengine labda kwa pesa ya Tanzania shilingi 500 unapata maji ambayo unaweza ukatawadha na yakakuenea vizuri kabisa. Kwa hiyo kunatakiwa maji yakosekane. Yakishakosekana sio tayari yamekosekana na mimi ndio ninatayamam. Hapana, unatakiwa ujitahidi kuyatafuta. Ujitahidi kuyatafuta hayo maji. Hiyo sharti la kwanza. Sharti la pili, an yakuna biturabin tahir, iwe ni kutayamam kwa kutumia mchanga uliokuwa tahara ambao ni msafi. Mubahun lahu, asema mubahun, mchanga ambao ni wa halali. Lahu ghubarun, ule mchanga una vumbi vumbi kidogo. Ghaira muhtaraqin, na sio mchanga ambao umeuzwa, umeunguzwa, sio mchanga ambao umeunguzwa. Mchanga ambao umeunguzwa lile vumbi linaondoka. Kwa hiyo katika ule mchanga unatakiwa uwe na vumbi vumbi. Haya ni masharti mawili, haya ni masharti mawili miongoni mwa masharti ya kutayamam. Kwanza, yakosekane maji. Jambo la pili, kuwe ni kutayamam kwa kutumia mchanga ambao ni mubah, uliokuwa tahara na pia wenye vumbi, na usiwe ni mchanga ambao uliounguzwa. Lakini jambo lingine pia miongoni mwa masharti ya kutumia ya kutayamam ni kukosekana uwezo wa kutumia maji, ima kwa maradhi au sababu zingine. Labda mtu anaumwa homa na anahisi baridi sana, yani akitawadha kwa maji inawezekana yakamsababishia madhara makubwa na matokeo yake kuzidi maradhi au kufa. Hilo la kwanza. Jambo lingine, kushindwa kutumia maji, ima mtu ana kidonda kichwani, ana donda kubwa, yale maji labda pengine akiyatumia lile donda lake litazidi kupanuka, au ana kidonda kwenye mwili, labda kama maji yakifika itakuwa ni mtihani. Katika hali kama hiyo, Muislamu anapaswa au inajuzu kwake yeye kutumia mchanga. Baada ya kuzungumza hayo, tuingie katika nguzo za kutayamam. Nguzo za kutayamam, ina maana kinachokusudiwa katika nguzo za kutayamam ni kwamba mimi nataka kutayamam, ni viungo gani ambavyo vinatayamam, ni viungo gani ambavyo vinapakwa huo mchanga, ni kujimwagia kichwani au ni kufanyaje? Hiyo ndio nguzo. Kwa hiyo nguzo ya kwanza kabisa, mashu jamii alwajhi, kutayamam ni kupaka uso wote. Bila shaka darasa hizi zimetangulia. Al-akhi shekhe wetu Abu Abdurrahman Sheikh Yasin Taha amefafanua katika vipindi vyake ambavyo vimerushwa kupitia runinga yako pendwa ya TV Afrika. Lakini tukumbushane tu kidogo ni kwamba unapaka uso wote. Kupaka kuna tofauti ya kupaka na kuosha. Kuosha ni kwa maji na kupaka sio kwa kutumia maji. Ina maana unapiga ule mchanga wako, unaupiga pigo moja ule mchanga, alafu unakunguta lile vumbi, alafu unapaka uso wako wote. Uso wako wote ule unaupaka kwa kutumia mikono yako hii. Sio kuchukua mchanga ukajimwagia usoni, hapana. Unapiga alafu unakunguta pembeni lile vumbi, alafu unapaka uso wako wote. Kama tulivyosoma jana katika vipindi vilivyopita ni kwamba uso ni kuanzia sikio mpaka sikio na maoteo ya nywele mpaka kwenye kidevu. Kwa hiyo hii sehemu zote unapaka kwa mara moja. Kisha nguzo ya pili ni kupaka viganja viwili vya mikono. Ni kupaka viganja viwili vya mikono ila alkui, mpaka kwenye kui. Viganja viwili vya mikono kama tunavyoona wapenzi watazamaji ni hivi hapa, viganja viwili hivi, viganja viwili ila alkui. Kui ni humu, kui ni hii pingili ya kwanza ambayo ni ya mkono, hii inaitwa kui. Kwa hiyo mtu anayetayamam, unapiga mchanga ule, ukishaupiga ule mchanga, mkono wa kulia unapaka, sawa. Ukishapiga hivi, mkono wa kulia unapaka kushoto, mkono wa kushoto unapaka mkono wa kulia. Yani vile vile ambavyo unavyoanza katika kutawadha, unaanza mayami, mkono wa kulia. Kwa hiyo ukishapiga huu wa kushoto unapaka wa kulia, na wa kulia unapaka wa kushoto. Unaanza huku, unaanza huku, halafu unazunguka unakuja huku, kisha unafanya hivi, unafanya hivi. Yani humu usipake mpaka huku, usipake mpaka huku. Huku ni kuosha kama unatumia maji, ama ni kutayamam. Pigo la kwanza unapaka uso, na pigo la pili mkono wa kushoto unapaka wa kulia, na mkono wa kulia unapaka wa kushoto. Kwa kufanya hivyo unakuwa umemaliza kutayamam. Kwa hiyo katika nguzo muhimu za kutayamam ni mbili. Nguzo ya kwanza ni kupaka uso, na nguzo ya pili ni kupaka viganja viwili, unakuwa umemaliza. Yaani ukifanya hivyo unakuwa ni kama vile mtu ambaye ametawadha kwa kutumia maji. Kwa hiyo ni wewe sasa kama utaenda kuswali au kufanya ibada zako zingine. Nguzo ya tatu katika nguzo za kutayamam, at-tartib. At-tartib manake ni mpangilio. Usianze mikono ukaenda usoni, la, unatakiwa uanze usoni alafu ndo uende kwenye mikono. Na nguzo ya nne almuwalat. Almuwalat manake ni kufururiza, yani kupaka uso na ukamalizia na mikono, na sio kupaka uso baadaye ukaenda ukafanya mambo yako na nini ndio ukaja tena ukamalizia mikono baada ya kupita muda. Unatakiwa usipite muda, uendeleze moja kwa moja. Hizi zilikuwa ni nguzo za kupaka juu ya hofu, ni kupaka kwa kutumia mchanga au kutayamam. Kuna mambo ambayo pia yanaharibu au kubatilisha kutayamam. Jambo la kwanza katika mambo hayo ni kullu ma yubtilu ludhu, yote yanayobatilisha udhu tuliyozungumza katika vipindi vilivyotangulia, pia nayo yanabatilisha kutayamam. Wujudul ma, maji yanapopatikana kule kutayamam kunaharibika na kunakuwa kumebatilika. Asema in tayammama lifaqdihi, ikiwa kwa sharti, yani ikiwa alitayamam kwa kukosekana yale maji, yani ikiwa kama Muislamu alitayamam kwa kukosekana maji baadaye akapatikana, ile tayamam yake inakuwa imeharibika. Lakini kama ametayamam kwa kutoka kukosekana maji katika hali ambayo ni ikiwa ametayamam kwa sababu zingine ambazo sio kukosekana maji, tayamam yake inaendelea. Lakini tumezungumza katika kipindi chetu hiki kwamba mambo ambayo huenda yanaweza yakawa ni sababu ya mtu kutayamam hata kama maji yapo. Tukazungumza maradhi, tukazungumza majeraha, lakini pia tukazungumza kwamba ana kidonda ambacho kinaweza kikasababisha matatizo iwapo kama kitaingia maji. Yote hayo ni katika sababu ambazo zinafanya mtu asiweze kutumia maji. Kisha miongoni mwa vinavyobatilisha zawalul mubihi lahu kaman yatayammamu limaradhin fashufia, ni kuondokewa na kile ambacho kilichomfanya ahalalikiwe kutayamam, kama vile mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa baadaye akapona. Akishapona sasa anatakiwa atumie maji kama kawaida. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, ndani ya dini yetu ya Uislamu kuna baadhi ya mambo ukiyaona kama hivi unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani sisi binadamu hatuna sababu yoyote ambayo itakayotufanya kwamba tuseme mimi sikuswali kwa sababu nilikuwa naumwa. Bimaana kama huwezi kutayamam kwa kutumia, huwezi kutawadha kwa kutumia maji, unatakiwa utayamam kwa kutumia mchanga. Pia mchanga nao, mpenzi Muislamu, nao huwezi kutumia. Je, ni maradhi gani ambayo wewe hutaweza kutumia mchanga? Haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima. Na wakati mwingine kama huwezi kutayamamu mwenyewe, basi yule muuguzi anayekusimamia, ndugu yako anayekusimamia, anatakiwa akutayamamishe uweze kuswali, uweze kutekeleza ibada. Haya yote yameletwa kwa ajili ya kutufunga midomo. Sijui kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutasema nini. Ukishindwa kutumia maji, tumia mchanga, inakuwa kama kawaida. Hata ukipatwa na janaba, unataka muda wa swala umefika, maji hamna, awe ni mgonjwa, Unatayamam kutumia mchanga. Na kutayamam katika kuoga ni kama tulivyozungumza kutayamam katika kuswali, hamna tofauti. Sio kujigaragaza kwenye michanga kama punda, bali ni kupiga mikono yako ukaosha uso, ukapaka uso wako, na kupiga mikono yako ukaosha ukapaka viganja viwili vya mikono, mkono wa kulia na mkono wa kushoto, janaba inakuwa imeondoka na unaswali kama kawaida. Maji yatakapokuja utaoga, lakini wakati huo swala yako ni mubahu na ni halali kama kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hatuna vyovyote ambavyo vitakavyotufanya tutoe sababu eti mimi sikuswali kwa sababu ya kitu fulani. Abadan, hamna. Pia kuna suna ni za kutayamam. Miongoni mwa suna hizo asema tartibu wal muwalat litayammum an hadath akbar, ni kwamba ni kufuata utaratibu na kufururiza kama tulivyozungumza. Jambo la pili, taakhiruhu li akhir wakti, katika kutayamam jambo linalotakiwa ni kuchelewesha kule kutayamam mpaka mwisho mwisho wa ile swala, kwamba huenda hapa katikati maji yanaweza kupatikana, lakini kama unataka kudiriki jamaa unatakiwa ufanye mapema. Kisha miongoni mwa suna za tayamam, al-ityanu bidhikri alwudhu'i ba'dahu, ni kuleta dhikri ya udhu baada ya kutayamam. Taban dhikri ya udhu tunaijua ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, waj'alni min ibadika as-salihin. Hiyo ni katika dhikri ambazo zimethibiti, lakini unaweza kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, pia unaweza kusema hivyo. Ala kuli hali, dhikri ambayo unayoileta baada ya kutawadha ndio dhikri pia unayotakiwa kuileta baada ya kutayammam, na hii ni katika sunna. Pia kuna mambo ambayo ni makruhatu, mambo ambayo ni ya karaha katika kutayammam, nayo ni tikraru dharabat, ni kupiga michanga mara mbili, ni kupiga mchanga mara mbili, na imekuja katika hadithi darbatan wahida tamsahu bihi alwajhu walkaffain, unapiga pigo moja unapaka uso na viganja viwili, unapiga mchanga, yani unakusanya mchanga kiasi, baada ya kukusanya mchanga kiasi unaupiga, baada ya kupiga unakunguta kidogo kama mikono imejaa vumbi, unakunguta kidogo, unapaka uso na viganja viwili. Lakini inajuzu kuweka mafungu mawili, pigo la kwanza ukapiga ukapaka uso, na pigo la pili na ukapiga ukapaka viganja viwili, lakini hiyo nayo ni makruhu. Makruhu ni jambo ambalo ukilifanya hupati dhambi na ukiliacha unapata thawabu kwa kuliacha. Ndugu zangu katika imani, hizi ilikuwa ni sifa ya kutayammam. Lakini pia kuna izalatun najasa. Katika maisha ambayo tunaishi kuna vitu ambavyo vinakuwa ni najisi. Najisi ni kitu chochote ambacho kinachotokea na kinakuwa ni kichafu, na Muislamu anapaswa kukiondoa, kama vile mikojo, kama vile kinyesi na mambo mengine ambayo yanatokea. Kwa hiyo kwa Muislamu anapaswa kuondoa najisi. Kuondoa najisi kuko aina mbili. Kuna najisun aini na kuna najisun hukmiyan. Kuna najisun ainiyan na kuna najisu hukmiyan. Katika aina za najis, aini ya kwanza, wahiya ma la yumkin tathiru, na ni najisi ambayo wewe huwezi kuitaharisha, huwezi kuiondoa hiyo najisi. La yumkin tathiruha, huwezi kuiondoa. Kalkhinziri, kama vile nguruwe. Asema famahma ghusila fa inahu la yathuru, vyovyote itakavyooshwa najisi hiyo haiwezi kutoharika. Kwa hiyo najisi ya nguruwe ni najisi nzito, haitahariki, kama vile najisi ya nguruwe, kwamba nguruwe unamuosha najisi utoke, yeye mwenyewe ni najisi, kwa hiyo haiondoki. Hiyo inaitwa najisi ambayo ni ainia. Ama najisi hukmia, wa hiya taria, nayo ni najisi ambayo inayotokea, inatokea na inaweza kuondoka. Ala mahali aslihi tahirun, inatokea ikawa katika sehemu ambayo asili ya hiyo sehemu ilikuwa ni tahara. Kwa hiyo kishakuwa asili yake ilikuwa ni tahara, kama vile thaub, nguo, ardhi, zote hizo sehemu zilikuwa ni tahara, najisi ikatokea. Kwa hiyo tunapaswa ile najisi kuiondoa ile najisi. Sasa katika kuondoa hapo ndipo ambako tunatakiwa tujifunze tunaondoa vipi. Ama kama nguruwe na mbwa tunajua kabisa hivi vitu ni najisi na hatuwezi kuviondoa kwa sababu vimeambatana na kiumbe chenyewe kama kilivyo. Ama najisun hukmia ni najisi ambayo ni taria, imetokea na imetokea sehemu ambapo ni palikuwa pana tahara. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuondoa, ni kuiondoa ile najisi. Ayanuhu asema aina za najisi na hukumu yake.
Kwanza kabisa najisun ainia ni kama vile kalkalbu walkhinzir, kama vile mbwa na nguruwe, wama la yukalu min at-tayr, na wale wanyama ambao hawaliwi miongoni mwa ndege, walbahaimi, na wanyama pori, allati fawqa alhirra alkhilqa, ambao wako juu ni wakubwa kulikoni paka katika maumbile. Mfano wanyama kama hao, hukumu yake ainuha wa jamiu ajzaiha wa fadhalatiha najisun, yeye mwenyewe mnyama kama huyo na sehemu zake za mwili wote ni najisi. Kabauliha, kama vile mikojo yake, warauthiha, na kinyesi chake, wa riqiha, na mate yake, wa arqiha, na jasho lake, sema wa maniyuha wa labaniha, na maji yake ya uzazi, mani yake na maziwa yake, sema wa mukhatatu wa qai'uha, kisha mpaka na matapishi yake, vyote kama hivyo ni najisi. Kisha jambo nyingine al-adami, ama mwanadamu asema hukmuhu jamiu fadalatiha tahiran, vyote vinavyotokana na mwanadamu ni tahiri, kama niyu, kama vile manii, wa arqi, na jasho lake, wa riqi, na mate yake, wa labani, na maziwa, wa mukhatati wa rutubati farjiha athnaa, asema athnau tahir. Pia mpaka rutuba ya tupu ya mwanadamu ni tahir. Rutuba manake ni ubichi ambao unaopatikana katika sehemu za siri za mwanadamu, zile ni tahir. Na hili nilikumbushe ni kwamba mwanadamu ana ubichi, hasa mfano kama akina mama, mara nyingi anaweza kaa anavaa nguo ya ndani, akitaka kuivua anaona kuna athar katika sehemu zake za siri. Ile athari inayotokana ya maji, ile sehemu inayotokana vile vitu vinavyopatikana sehemu ile, vile vyote ni tahir. Yani mtu asije akaona kwamba ile ni najis na siwezi kuswalia katika vile, hapana. Kitu ambacho ni najis kwa mwanadamu ni hivi ambavyo vilivyotajwa hapa. Jambo la kwanza ni albaulu, mkojo ni najis, walghait, na haja kubwa ni najis, walmadhi, na madhi ni najis, walwadi, na wadi ni najis, wadamun, asema wadamun, na damu ni najis, fahia najisatun, vitu hivi ni najis. Kuna wadhi, kuna wadi, hivi vitu tumevizungumza katika kipindi kilichopita, lakini madhi na madi mara nyingi wadi ni maji yanayotoka baada ya manii kutoka, au yanaweza akatoka kwa sababu ya kufanya kazi ngumu, wakati mtu anaenda kujisaidia haja ndogo, yale yakatoka, yale yote yale ni najis. Na madhi pia, madhi nayo ni najis, na madhi saa zingine yanatoka hata bila sababu, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib wakati alivyomtuma Miqdad kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hali ambayo iliyokuwa ikimtokea. Ali anasema kuntu rajulan madha, nilikuwa ni mwanaume ambaye natokwa na madhi wakati wote, yani kiangalia yameshatoka. Nikaona aibu kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafasi yake, kwa sababu Ali alikuwa ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kamuoa Fatima ambaye ni binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaona aibu kwenda kuuliza masala kama haya, ikabidi Mtume Miqdad aende akamuulizie. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hiyo ni najis, inatosha kuosha sehemu ile ambayo imepatikana, kisha unaweza ukafanya ibada zako kama kawaida. Kwa hiyo mwanadamu ni tahir, jasho lake, mate yake, kila kitu isipokuwa mkojo na haja kubwa pamoja na madhi na wadii na damu. Vitu hivi ni najisi. Bi maana damu ya mtu hailiwi, damu ya mtu hainywewi, lakini damu ikidondokea kwenye nguo ikawa ni chache au ni ndogo, haina tatizo, ni kuosha tu kwa kutumia maji na kuendelea kutekeleza ibada zingine kama kawaida. Kisha anasema tahiruhu, vitu ambavyo ni tahir, asema ma yukalu lahmuhu, wanyama wote ambao wako katika jinsia ya ndege na jinsia ya wanyama ambao wenye miguu minne, wote hao ni ma yukalu lahmuhu, wale wanaoliwa nyama yake, asema hukumu yake jamiu fadhalatihi tahira, vyote vinavyotokana na wanyama hao ni tahara, kabaulihi, kama vile mikojo na warauthihi, na kinyesi chake, vyote hivyo ni halali, ni tahiri. Taban sio halali usije ukaenda ukala Ukala mavi ya mbuzi ikawa unasema nimesikia ustadhi anasema ni halali, yani ni tahir, yani yale mavi ya mbuzi yakiwa kwenye nguo yako unaswalia, na unaweza kuswali sehemu ambapo kile kinyesi cha mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia vipo kama kawaida, unaswali wala swala yako haiharibiki eti kwa sababu umeswali katika sehemu ambapo kuna mikojo ya wanyama ambao wanauliwa kama kawaida. Mavi ya kuku, mavi ya kuku, mavi ya bata pia yale pale sio najis, yale ni tahir. Kwa hiyo unaweza ukaswali sehemu ambapo yapo au kwenye nguo yako kama yapo unaswalia kama kawaida. Hapa anasema wa maniyuhu, na mani yake, wa labanu, na maziwa yake, wa arquhu, vyote hivyo ni tahir. Kisha anasema ma yushtaqu alihtirazu minhu kalhimar, kuna viumbe ambavyo ni ngumu kuepukana navyo, kuto kuchangana navyo kwa sababu vinaishi na watu, kama vile punda, walhira na paka, wa madunahu, na vilivyoko chini yake, fil haqiqa, asema fi khulqihi, katika maumbo yake, kalfara, kama vile panya, wa nahwihi, hukumu yake riquhu wa arquhu tahiru faqat, yani mate yake na majimaji yanayotokana na yale mate ni tahir basi, lakini sio vitu vingine, sio vitu vingine, yani sio kama vile kinyesi chake, mikojo yake, hiyo ni najis. Lakini kama vile kumgusa riquhu, mate yake, yani pengine paka amekula kitu akaacha, wewe usiende kukitupa, unaweza ukakata ile sehemu ukala kile kilichobaki na haina tatizo, haina tatizo, ni tahiri kama alivyosema Sheikh. Kisha jambo lingine, maitatu, mizoga. Kulluha najisu, mizoga yote ni najis, mizoga yote ni najis, illa maitatu al-adami, isipokuwa mzoga wa mwanadamu. Mzoga wa mwanadamu sio najis, yani maiti ya mtu sio najis. Asema wasamaki waljaradi, na samaki na nzige. Nzige ni aina ya wanyama ya wadudu wanafanana na panzi. Hawa nzige wanapatikana baadhi ya mikoa kama vile Bukoba, yanapatikana ni chakula hasa ambacho kinaliwa. Yote haya ni tahir, kama samaki na nzige. Wama la dama lahu sail, na wanyama wote ambao wasiokuwa na damu yenye kuchuruzika kama vile aqrab. Aqrab ni nge, wadhiabu na nzi, wabaudha na mbu, vyote hivi ni tahir, ni tahir na sio najis. Jamadat ni vitu ambavyo havina uhai, yani kama vile miti, mawe na nini, vikoje navyo hivyo. Anasema al-ardu wal ahjar, ardhi yote na miti, na miti yote, wa nahwihi, na mfano wake, hukumu yake tahir, vyote ni tahir. Mawe ni tahir, mchanga ni tahir, miti ni tahir, yote ni tahir. Wa yustathna minha kullu jamidin min al-a'yani as-sabiqa, wa yustathna, vinatolewa katika hayo yaliyotajwa, kullu jamid, kila ambacho kisichokuwa na uhai, min al-ayani as-sabiqa, katika vitu ambavyo vilivyotangulia. Kisha ndugu zangu katika imani, kaifa tutharu najasatun bishurut. Najis inataharishwa kwa masharti mbalimbali. Kwa hiyo kuna masharti ambayo yanayotumika au yanapaswa kuzingatia katika kusafisha najis. Jambo la kwanza, antughsala bima'in tahur, najisi ioshwe kwa maji yaliyokuwa tahara. Tulizungumza katika vipindi vilivyopita, maji yamegawanyika sehemu mbili. Kuna ma'un tahir, maji ambayo ni safi yenye kusafisha, na kuna maji ambayo ni najis ambayo hayasafishi. Kwa hiyo katika kusafisha najis tunaondoa sehemu penye najis kwa kutumia maji yaliyokuwa safi. Na jambo la pili, ayuasara almaghsula kharij almai in kana mithlahu yu'sar. Ikamuliwe ile sehemu yenye najis nje ya yale maji ambayo tunataka kusafisha, ikiwa kile ambacho kimepatwa au ile najis iliyopata ile nguo ni katika vitu ambavyo vinafaa kukunjwa au kukamuliwa, labda kama vile haja ndogo iko kwenye nguo, labda pengine mtoto amekojolea. Kwa hiyo ile nguo unaikamua ile nje ya yale maji, sio ndani ya yale maji, unakamua nje alafu ndio unaosha. Jambo la tatu, antuzala najasatun bihakin, iondolewe ile najisi kwa kusuguliwa ile sehemu, wanahwi na mfano wake, idha lam yakfi alghusl, ikiwa kama kuosha tu ile sehemu na kulowanisha haikutosha, basi ifikinywe ile sehemu kwa ajili ya kuondoa ile najisi. Jambo la nne, antughsala sab'a wa thamina biturab, iwe ioshwe mara saba na ile ya nane iwe ni kwa mchanga au sabuni au kwa sabuni, inkana najasatul kalb, inkana najasa, ikiwa ile najisi imetokana na mbwa. Kama ile najisi imetokana na mbwa, basi inapaswa kuoshwa mara saba.
Inaoshwa mara saba. Na kuna mambo muhimu sana kuzingatia katika mlango huu wa najis. Jambo la kwanza, an-najasatun ala al-ardhi in kanat bima'in kalbauli fayakfi ghamruha bilma. Ikiwa najisi iko juu ya ardhi na imetokana na maji kama vile mkojo, basi sisi tutamwaga maji juu yake, na yale maji tukishamwaga juu ya ile ardhi tunakuwa tumeitoharisha. Kisha sema idha stahala zawalu najasatun illa bilma'i wajaba ghusluha, ikiwa kwamba haikuwezekana kuondoshwa najisi sehemu isipokuwa kwa kutumia maji, basi ni wajibu kuosha ile sehemu kwa kutumia maji. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, in khafiya mahalu najasa, ikiwa mtu labda pengine hajui najisi imeangukia wapi, najisi hajui imedondokea wapi, asema ghusila almahallu hatta yatayaqan ghuslaha, basi ile sehemu yote itaoshwa mpaka kupatikana yakini kwamba hapo najisi sasa imekwisha. Kwa kweli mtu anaweza akapata dharura akapatwa na najisi, akishapatwa na najisi akawa hajui ile najisi imedondokea wapi. Kwa hiyo kwa ajili ya kuondoa shaka unapaswa kuosha nguo nzima ili kuweza kuwa na yakini kwamba najisi tena imekwisha. Jambo lingine katika mambo muhimu, man tawadha li adai nafila, yoyote atakayetawadha kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sunna, jaza, inajuzu kwake yeye an yusalli bihi fardha, yani inajuzu kwake yeye kuswali kwa udhu ule wa sunna akaswalia swala ya faradhi na haina tatizo, inajuzu wala hamna tatizo lolote. Jambo lingine, laisa ala man nama, si kwa yule ambaye aliyelala, au kharajat minhu rihan, au akatoka au ikamtoka ndani yake upepo, labda akajamba, yani akatokwa na mashuzi, asema istinjaun, basi haifai kwake yeye kwenda akajichamba eti kwa sababu nimejamba basi niende nikajichambe kutumia maji, haitakiwi, bali yeye tu anachokifanya anatawadha. Yajibu ala almustahadha, inajuzu kwa mtu ambaye anatokwa na damu ya hedhi katika wanawake, antusalia, inajuzu kwake yeye kuswali, walakinaha tatawadha likulli swala, lakini ni wajibu kutawadha kwa mwanamke huyu ambaye anatokwa na damu ya ugonjwa. Kila swala inampasa kwake yeye mwanamke kutawadha, lakini mwenye kutokwa na damu ya ugonjwa asiache kuswali kwa sababu yale ni maradhi, wakati anaendelea kujitibisha na huku anatekeleza swala kama kawaida. Tofauti na mwanamke ambaye ana hedhi ya kawaida, huyo mtu ni haramu kwake yeye kuswali mpaka hedhi yake itakapoisha. Na damu ya ugonjwa na damu ya hedhi ni damu mbili tofauti, zinajulikana, na atakayeona hali kama hiyo basi afanye maarifa ya kwenda kufanya matibabu. Jambo lingine, idha tahurat almar'atu min alhaidh, mwanamke atakapotaharika kutokana na hedhi au nifas, kabla ghurubi shams, kabla ya jua lijazama, lazima ha an tusalia dhuhra wal asr, ni wajibu kwake yeye kuswali ya dhuhuri na alasiri min hadha alyawm, ya siku ile. Wa idha tahurat, na atakapotaharika minhu, kutokana na hedhi au nifas, kabla tului alfajri, kabla ya alfajiri kutoka, fa inaha tusalli almaghrib wal isha, ni wajibu kwake yeye kuswali maghrib na isha min hadhihi llaila, kutokana na usiku huo, kwa sababu ametaharika katika muda ambao bado ni muda wa swala. Kwa hiyo ile swala ambayo ameikuta baada ya kutaharika, basi anapaswa kuswali kama tulivyoeleza. Na vile vile al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah amezungumza masala haya kama hayo katika kitabu chake kinachoitwa katika risala ndogo situna sualan wa jawaban fil haidh wan nifas, maswali 60 na majibu yake katika hedhi na nifas. Na walillahi alhamdu, tumejaribu kutafsiri kitabu hiki kwa sauti na kwa video, kinapatikana kwenye YouTube kama kawaida. Yule anayetaka kujifunza mengi katika masala ya wanawake anaweza akapitia vipindi kama hivyo na akanufaika. Kisha jambo lingine ndugu zangu katika imani, idha dakhala ala almar'a, idha dakhala almar'a waqtu salati thumma hadat, muda wa swala ukiingia na kisha baadaye mwanamke akapatwa na hedhi, basi atailipa hiyo siku baada ya kutaharika, kwa sababu alikuwa anapaswa kuswali mapema kabla ya huo muda kuingia, atailipa. Kisha ndugu zangu katika imani, yalzamuha alqada'u baada tuhri, ni wajibu kwake yeye kulipa baada ya kujitaharisha. Yajibu ala almar'ati an tanqudha sha'raha inda alghusli fi alhayd min alhayd wan nifas, ni wajibu kwa mwanamke kufumua nywele zake wakati wa kuoga hedhi na nifasi. Wala yajibu naqdhuhu min ghusli aljanaba, ama katika kuoga janaba si wajibu kuzifumua. Taban hapa ni kwa yule mwenye nywele nyingi ambazo anaona kwamba haziwezi zikafika maji, ama kama ni nywele za kawaida labda hizi za Kiswahili za dada zetu au nywele hizi za Kiarabu lakini sio nyingi, anaweza kaoga kama kawaida, inafaa kwake yeye Kutokuzifumua kwa muda ambao maji yatafika katika mwili wake. Wapenzi watazamaji, tuishie hapa katika kipindi chetu, ingawa kuna mengi ambayo kuzungumza, lakini nikualike usiwe mbali katika kipindi kinachokuja. Tutaendelea kuzungumza masala ambayo ni muhimu kwa mwanamke kuyafahamu, hasa katika upande wa hedhi na nifasi ambayo kayamalizia kuzungumza Sheikh katika kitabu, kisha tutaingia katika ahkamu zingine. Usibanduke katika TV yako mpenzi mtazamaji, kipindi hiki kumalizika ni mwanzo wa kipindi kingine. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi.